Mimi ni shabiki wa Arsenal damu kutoka 205 since to date. Na kwa majina naitwa Wycliffe Omondi. Mimi ni shabiki wa Arsenal damu kutoka 205 since to date. Na siwezi rudi nyuma kusupport another team. Okay, this weekend tuko na game Arsenal versus Chelsea. It's a game that we have been waiting for. But with the form we have, I believe Arsenal can win. Even though tuko na injuries kiasi, we still have that unity as a team. Mechi kwangu najua mabao hazitakosa, lakini Arsenal vile mi naipenda na mi mshabiki itashinda juu ukiona zile mchezo wamecheza of late, they are in form.
Support Chelsea. Support for like 20 years now. Na ni timu nzuri. Na hope ushindi Saturday dhidi ya Arsenal. Tumeimprove kulingana na game tatu zilipo. The last three games tumeperform poa and we have a good coach na project yake tunaisupport sana.
Na mimi ni shabiki mkubwa wa Liverpool Nairobi, na hii weekend tuko na Everton na ni derby hiyo. Ni game moto sana, lakini kwetu mimi naona tutaibuka washindi juu tunataka hizo point sana. Na tukiwa na Nunes hapo, tuko na Diaz hapo, tuko na Salah, mi naona mambo itakuwa poa. Na hapo nyuma kidogo Mac Allister naona pia ameanza kufanya mambo, amezoea sasa, amekuwa mzoefu na mambo naona itakuwa poa. Arsenal na Chelsea hapo sishabiki timu yoyote, lakini kwangu mimi naonelea Arsenal wataibuka washindi. Ukiangalia fomu yao iko juu. Chelsea bado wajainuka inuka, wako mbaya sana na game zao haziko fit. So mi naona Arsenal wataibuka washindi.
Hii weekend tuko na game. Mimi ni shabiki wa Arsenal. Kulingana na venye hii game naona Arsenal itangonga Chelsea mabao 4-0.
Unaona hii timu iko hapo nyuma yangu hii. Tutaipiga, wenyewe mnajua sisi hii ligi yetu ni tuchukue ligi. Tunataka kuchukua ile treble venye Man City. Sawa, ndio maana Man City alichukua zake. Sawa, hata Chelsea hivyo hivyo ni. Kwa hivyo yeye afanye nini? Anyoe kichwa kiwe rahisi.
Mimi ni mwana Chelsea damu na weekend ya Arsenal tunalima. Tutakuwa hapo na squad nyingine moto, alafu unajua kina Madueke wamerudi, alafu tukakuwa na Gallagher hapo katikati. Pivot ni ya Enzo na Caicedo. Nakwambia tunapiga watu 3-1 hapo vibaya sana. Chelsea, Mauricio Pochettino msee, tumerudi wasee.
Na mimi ni mtu wa Arsenal. Na Arsenal squad hii tuko form. Kama ni mainjury tuna watu wa kupadilisha hiyo namba yenye mtu atakuwa ametoka. So mambo ya Chelsea hao tunawacharasa kama kitu ingine, si mchezo iko hapo. Na tutawamalizia 2-1. Na tukuwa tumewin hiyo game. Hizo point ni zetu. Unajua last season coach ndiye alikuwa na bababaika, lakini saa hizi ametulia na anajua sasa yeye ni coach wa Arsenal. So Chelsea kwanza, uliona vile tuligoga Man City. Sasa hii ni kumalizia Chelsea, hakuna kitu ingine. Hizi timu kubwa kubwa sasa hii hakuna kuchapa Arsenal. Tuko fiti. Na coach mwenyewe ametulia fiti na tuko sawa. Na sisi mashabiki tunasema kuna timu ingine. Sisi ni kutoka Arsenal miaka na miaka mpaka saa hizi. Mpaka sasa tunaelekea kuzeeka karibu 20 years nikisupport Arsenal. So tuko fiti. Na hiyo game tutawini kwa urahisi sana. Sababu bado Chelsea bado iko chini na sisi tuko juu.
Baada ya mapumziko ya mechi za kimataifa, ligi kuu barani Ulaya zitakuwa zinarudi tena, ikiwa ni wikendi ya dabi, mtazamaji, Merseyside Derby, Liverpool dhidi ya Everton, lakini vilevile Manchester City watakuwa na kibarua dhidi ya Brighton. Lakini tusisahau mechi ya kukata na shoka, London Derby, Chelsea dhidi ya Arsenal. Hii itakuwa ni mechi babu kubwa. Bila shaka umeweza kusikia maoni ya mashabiki wa soka kuhusiana na mechi zao. Wengi wameweza kupigia timu zao kuweza kuponyoka na alama tatu, lakini mwamuzi ni dakika 90. Ni Zani Mohammed, tupatane wiki ijayo. Maasalam.